Mmoja katika watu wema waliopita alikuwa yomfundisha kijana mmoja min ghairi al-arab, yomfundisha Qur'an. Yule kijana kwa kuwa ile lugha ya Kiarabu haikuwa lugha yake, min ahli Faris ikiwa sijasahau, yule kijana ikawa lugha ya Kiarabu yampa shida kusoma Qur'an, tahfidh al-Qur'an ikawa kwake ni tabu. Baada ya muda akiangalia mahsul ya yule mtoto, kile kiwango alichohifadhi, baada ya muda umepita miaka miwili takriban au zaidi, akamwona kijana bado hifadhi yake dhaifu, iko chini sana. Akamwambia yule kijana, alaka wewe unaye mama? Yule kijana akamwambia naam, mimi mama naye. Akamwambia basi siku ukirudi nyumbani, pata nafasi ya wanafunzi kurudi nyumbani, nenda ukamwambie mamako akuombee dua, akuombee dua an takuna min hafadhati kitabillah, uwe ni miongoni mwa wenye kuhifadhi kitabu cha Allah azza wa jalla. Kijana yule akaenda akapeleka zile salamu kwa mamake, mamake akamwombea dua, akainuka usiku akaswali. Katika swala yake ya usiku akamwombea mwanawe awe min hafadhati kitabillahi azza wa jalla. Aliporudi yule kijana, asema yule mwalimu almuhaffidh almuqri, asema ghalaba ala baqiyati tulab, yule mwanafunzi akawashinda wale wanafunzi wote waliokuwa pale. Hakuhifadhi tu, bali hifadhi yake ndio ikawa ya nguvu zaidi kuwashinda wale wanafunzi wote waliokuwa pale. Kuonesha ikhwani power na nguvu ya dua ya mzazi.